Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa simulizi zenu pendwa na za kusisimua, lakini pia wapenzi na fansi wangu wa Jitihada TV. Kikweli kabisa tumekutana tena leo katika wakati mwingine, siku nyingine tena, katika siku hii iliyong'ara vizuri kabisa. Tunasonga mbele na hadithi yetu tamu inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya, ikiwa ni sehemu ya 18. Kabla tujakumbuka tulipoishia, kitu cha kwanza naomba niombe msamaha kwa kuchelewesha ama kuvuka siku ya Jumapili bila kuleta, na hii imesababishwa na hali ya ubize sana. Tulikuwa katika jiji la Moshi ama manispaa ya mjini wa Moshi, manispaa ya Moshi mjini, na tulikuwa na shughuli mbalimbali za kidini na saha kwa watu, kwa umma kwa ujumla, lakini vile vile tulikuwa na dua kubwa sana, dua ya wiqaya, dua ya kinga ambayo pia watu walijionea japo ni live kidogo kupitia channel yenu ya Jitihada TV. Japo ni kwa madhaifu dhaifu kutumia simu, lakini ilionekana japo kidogo. Tulikuwa na dua kubwa sana ya wiqaya mnamo tarehe 21 ya Jumapili iliyopita ya na baada ya hapo pia tulifanya sehemu moja inaitwa Himo, ambapo pia tulifanya mkutano. Sasa kilizingatia mimi ndugu yenu katika shughuli ile ya wiqaya, pia ndio mwenyekiti wa mihadhara ile yote na shughuli zile, hadhara zile, nilikuwa mwenyekiti na ndio nilikuwa na hakikisha idadi ya watu wanaingia katika wiqaya. Kweli namshukuru Mungu, watu wengi sana walifanyiwa wiqaya katika mji wa manispaa ya Moshi mjini, na tuliteketeza wanyama kwa maana ya kuchinja. Tulichinja wanyama kama kafara ya kisheria na kisha nyama yake ikatolewa sadaka kwa watoto yatima. Tukafanya dua ya wiqaya. Alhamdulillah, ilikwenda vizuri sana. Hali ile ilisababisha tukawa busy sana, sababu dua ilifanyika siku ya Jumapili, hivyo nilikosa nafasi ya kuiandaa na kuirusha simulizi yetu tunayofuatilia, lakini bado biza ule kwisha. Hivi sasa naongea nikiwa jijini Dar es Salaam, nyumbani kwangu Dar es Salaam, ninairejesha tena, na Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, baada ya wiki moja na nusu nitakuwa mji mmoja wanaita Matui, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Naam, kwa hiyo natarajia baada ya siku chache kutoka sasa nitaondoka. Nikwambie tu wewe ambaye bado hujafanikiwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Jitihada TV, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kulia kidogo chini mwa video yako, au pia baada ya hapo kubonyeza alama nyeusi ya kengele itakayokuja baada yake, ili mradi mengi mazuri yawe ni yenye kukufikia. Tunasonga mbele na sehemu ya 18, na kabla tujasonga na sehemu ya 18 tukumbuke kidogo katika sehemu ya 17 mahala ambapo tulipokuwa tumeishia. Katika sehemu ya 17 tuliishia mahala ambapo Bi Khairati yeye binafsi yake alikuwa akikumbuka matukio ya nyuma na kifo cha dada yake Dhulfa, ambaye Bi Khairati imani yake inahisi kama siku moja anaweza kuja kukutana na Dhulfa. Hayo ni mawazo tu yalikuwa yameutawala moyo wake, na hamaanishi kwamba alikuwa haamini kuhusiana na kifo cha dada yake. Alishuhudia maiti ya dada yake Dhulfa, ila Bi Khairati alikuwa akihisi ya kuwa huenda sababu za kifo cha dada yake basi ilikuwa ni yeye, kwa sababu usiku ule Khairati dada yake alimuomba mfanyie dua na abaki naye, lakini yeye alikataa na kwenda kukaa sebleni kujisomea na hatimaye kupitiwa na usingizi mpaka palipokucha na kumkuta dada yake akiwa tayari amekwisha fariki. Hayo yalikuwa ni majonzi. Tulishia hapo akiwa Bi Khairati yuko katika msala wake sasa yuko katika msala wake kwa ajili ya kuswali swala ya asubuhi. Lakini katika upande wa Ayania, jini Ayania pamoja na Jamal, tulishia mahala ambapo jini Ayania amejitahidi kumshawishi Jamal kila namna na kila njia kadri ya namna ambavyo anavyoweza, ili mradi tu kumshawishi Jamal Akubali kumwoa jini Ayania, wakubali kuishi. Na kama utakumbuka katika sehemu ya 17, basi jini Ayania alimshawishi Jamal katika kila namna. Baada ya kumshawishi Jamal katika kila namna, hatimaye Jamal alikubali kwa kumwambia niko tayari. Yuko tayari nini? Yani yuko tayari kumwoa jini Ayania. Baada ya Ayania kumwelezea ufalme wa kwao, maisha, Jamal alimuuliza, hivi je, huko anaweza kuishi binadamu kama mimi? Jini Ayania akamjibu, haiwezekani, ila binadamu kuna mambo akifanyiwa anaweza kustahimili kuishi kule. Jamal baada ya kusikia hivyo aliwaza moyoni mwake, akaona labda yabadilishe mfumo wa maisha yake. Bado moyo wa Jamal ulikuwa na tamaa ya kufika mahala ambako hakuna mtu mwingine wa kawaida anaweza kufika, ya kumiliki kitu ambacho watu wengi hawana, ya kuwa maarufu na hatimaye aonekane kwamba yeye ni tajiri mkubwa. Aliona ngoja ajaribu kuishi maisha ya majini ambao wanaishi. Jamal akasahau misukosuko na mikosi yote ambayo amekutana nayo. Ndoto za Jamal juu ya kumwoa Bikhairati zikazima kama mshumaa unavyozimwa kwa kupulizwa ulipokuwa umewashwa. Hakukumbuka tena kama kuna mtu anaitwa Khairati kwa sababu ya tamaa ya kile ambacho anahisi atakipata mbele yake. Jini Ayania alifanya kazi kubwa sana kumshawishi Jamal ili akubali kuwa mume wake, akubali kuishi naye, akubali kwenda naye ujinini. Hatimaye mpaka tunaimaliza episodi yetu, Jamal alishakubali. Lakini pia katika upande wa wale wachawi waliokuwa wamekwama katika safari yao wakati wa kuelekea Sumbawanga, na walikuwa wamekwama, walikwama na kuangukia katika nyumba ya mganga mashuhuri anaitwa Mzee Jangalo. Kama utakumbuka, wachawi hao walikuwa wakienda Sumbawanga kwa sababu moja. Huko mjini walikuwa na mtu anahitaji kumchukua msukule, jina lake anaitwa Abdul. Hivyo walihitaji kwenda kuchukua kitu au marehemu ambao watakuja kumbadilisha kwa kumwacha ndugu wakamzike mwingine, na hatimaye wao waweze kumchukua Abdul. Katika safari yao ndipo walipokwama katika ngome ya Mzee Jangalo. Mzee Jangalo baada ya kuwa nao kwa kipindi cha usiku fulani wakipiga hadithi na stori, hatimaye Jangalo alianza kuwapa hadithi wamtambue yeye ni nani. Alijitambulisha kwa jina kuwa anaitwa Jangalo. Walistaajabu kwa sababu ni historia ya mtu wanamfahamu au ni mtu anayemfahamu katika historia, japo hawakumfahamu kwa sura. Walistaajabu kwa sababu Jangalo ni mganga nisifika, ambayo katika maisha yake yeye alimuua mganga wake ambaye alikuwa akimsaidia na kumpa taaluma, na ndipo akaurithi uganga kwa lazima. Wakakumbuka Jangalo aliamua kuanza kuwapa hadithi ya vipi yeye aliweza kupata uganga wake. Wachawi hao wakiwa wameshindwa kuendelea na safari na aliyekuwa na jukumu zito la kumchukua mtu fulani kuwa msukule. Jangalo alianza kuwapa hadithi kama tulivyoona katika sehemu ya 17. Jangalo aliwaeleza namna ambavyo alikuwa na binti mmoja anaitwa Sina, lakini waposaji wanne walikuja tofauti tofauti na wakahitaji kumwoa Sina kwa nyakati tofauti tofauti. Mzee Jangalo alikubali kwa kuchukua posa nne kutoka kwa vijana wanne, na kila mmoja kwa wakati wake akapewa taarifa ya kuja kuoa siku 6 baadaye, ambaye ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Maana yake siku ya Jumamosi watakuja wote kuoa. Hakuna hata mmoja katika wale waposaji wanne alijua kama yeye huyo aliyemposa basi kaposwa tena na mtu mwingine. Waposaji waliondoka kwa ajili ya maandalizi ya harusi na kuja kumchukua bibi harusi ile siku ya Jumamosi, kila mmoja akiwa na mawazo kichwani mwake. Ndipo mzee tuliishia mahala ambapo mzee aliamua kuondoka na kumtafuta mganga wake ambaye anamwamini na kumkubali sana, na anaamini ya kuwa yule mganga wake anaweza kumsaidia aepukane na majanga haya. Mzee Jangalo alianza safari ya kuelekea kwa mganga wake. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ile ya 17 ya simulizi inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya.
Tunasonga na sehemu ya 18 ya simulizi hii ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Simulizi ni muhusu kijana Jamal. Msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu niite Dr. Hudhud. Wakati nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0672 930 143. Tunasonga mbele. Kama hujafanikiwa kusubscribe, hakikisha una subscribe sasa. Tunasonga mbele na sehemu ya 18. Tunaanzia kwa Bi Khairati. Yeye binafsi mara baada ya kumaliza kusali swala ya asubuhi katika mswala wake, akiwa na mengi sana ya kuomba, kumwomba Mungu amsaidie na kumfanyia maisha yake kuwa mepesi. Wakati yeye bado ndani ya moyo wake akamhifadhi mtu anaitwa Jamal. Jamal, lakini asijue namna gani anaweza akampata Jamal. Huo ni kwa upande wa Bi Khairati, lakini pia kwa upande wa wale wachawi, wao walikuwa bado wako na mzee Jangalo. Sasa palikuwa panakucha na safari wasiweze tena, kila mmoja alikuwa akisikitika mno. Lakini wakati pamekucha tu, ina jua linaanza kuchomoza asubuhi, ndipo ambapo walipojiona kama wamefeli, kwani yule mtoto Mwanahamisi ambaye walimchukua kama dereva kutoka nyumbani kwao nyakati za usiku alikuwa tayari ana dalili zote za kushtuka. Lakini wakati anahangaika kushtuka mtoto yule Mwanahamisi kutoka katika usingizi, maana yake muda wote alikuwa akitembezwa angani, alikuwa hajitambui yeye kama yeye, isipokuwa ni jini ambaye alikuwa ametumwa kwake ndiye ambaye alikuwa akitawala ufahamu, akitawala kwa ujumla utendaji wa kazi wa Mwanahamisi. Hivyo na ilikuwa ni lazima waende kwa muda maalum, walipaswa kwenda na ndani ya saa 8 kuelekea saa 9 wawe tayari wamekwisha kurudi na wamekwisha fanya mambo yao. Lakini mpaka wakati huo saa 12 asubuhi hawajafanikiwa kufika huko Sumbawanga walipokuwa wanaenda. Hivyo baada ya mtego wa mzee Jangalo, yeye alikuwa akiwaeleza hadithi zao mbalimbali, lakini wakati akieleza mzee safari yake ya kuelekea kwa mganga, ndipo walipoanza kumshuhudia Mwanahamisi ya kuwa ameshaanza kushtuka. Kumbe wakati Mwanahamisi anaanza kushtuka huku nyumbani kwa kina Mwanahamisi, mama yake mdogo Mwanahamisi alikuwa akimwamsha Mwanahamisi kwa ajili ya kwenda shule, bila kujua ya kwamba kilichohifadhiwa pale ni madawa tu yaliyochanganywa na usinga, na yule aliyokuwapo pale wala si Mwanahamisi. Hivyo mama yake mdogo akawa akizidi na kikazana kuita akiita. Bahati nzuri tu ni kuwa chumba alimokuwa akilala Mwanahamisi kilikuwa kimefungwa kwa ndani, hivyo hakuna aliyeweza, waliishia kuita tu kama Mwanahamisi angetoka. Lakini kile walichokiweka huko nyumbani wala hakikuwa ni chenye kusema wala kuongea, hivyo hakikuzungumza, ni ishara tu ya uwepo wa mtu kwa sababu wamefanya uchawi wao. Lakini kwa upande wa Mwanahamisi mahala alipo, alianza kushtuka kwa kuhisi kama anaitwa na mama yake mdogo. Kwa upande wake Jamal, yeye alikubaliana kabisa na jini Ayania kwamba angelienda mahala ambapo jini Ayania anataka. Jini Ayania alikuwa katika furaha kubwa mno na alimwahidi Jamal vitu vingi mno kwa kule tu kumkubalia kwenda pamoja naye. Kisha akamwambia Jamal, jiandae, mimi na wewe tutakuwa safarini kuelekea mahala ambapo ni sehemu ya ufalme wangu.
Jamal akaambia haina shida, niko tayari. Baada ya hapo jini Ayania alimshika Jamal mikono yote miwili, kisha akamkumbatia akamwambia, tafadhali naomba miguu yako nikanyage juu ya miguu yangu mimi miwili. Hivyo Jamal mguu wake wa kushoto akamkanyaga jini Ayania upande wa mguu wake wa kushoto, na mguu wake wa kulia akaweka juu ya mguu wa Ayania katika upande wa mguu wa kulia, kisha akaibebanisha mikono. Baada ya muda walionekana angani wakiwa wanapaa, tena wanapaa kwa kasi mno. Dakika chache baadaye walifika baharini katika kina kirefu mno cha maji, ndipo walipozama. Mwanzoni wakati wanazama baina ya Jamal na jini Ayania, Jamal alijihisi pengine anakwenda kuzama na kupoteza maisha kwa kule kubanwa na pumzi, lakini hali ile ilimtokea mwanzo tu wakati wanaanza kuingia katika maji. Isipokuwa walipofika katika kina kirefu, hali ile ilianza kuachia. Ni kana kwamba walifika katika sehemu yenye uwazi isiyokuwa na maji tena. Palikuwa na majengo makubwa ya kifahari Jamali hakuwahi kuyaona. Alistaajabu kwa kuyaona majengo hayo makubwa, tena ni majengo yaliyoko chini ya bahari. Jamal akiwa amedhamiria kabisa kuishi maisha ya kijini na jini Ayania, wakati jini Ayania akiwa katika hali ya furaha. Walizidi kushuka zaidi katika majengo hayo, hatimaye wakafika chini palipoonekana kuwa pana nchi kavu kabisa na hapana hata tone la maji. Kwa upande huko walipokuwepo maji, kwa upande wao waliona kama tunapokuwa duniani namna tunavyoyaona mawingu, ndio wao namna walivyoweza kuyaona maji. Ni kweli Jamali alisema kweli majini huishi sehemu tofauti sana na majini hutoka mbali mno. Hivyo Jamal alikutana na timu kubwa ya watu wakifanya kazi na biashara za namna mbalimbali. Sema walivyokuwa wanaviuza na vilivyokuwa vinanunuliwa vilikuwa ni vitu vya tofauti kabisa ambavyo Jamal hakuwahi kuviona duniani. Jamal aliendelea kutembezwa katika maeneo mbalimbali huku Ayania akizidi kumfahamisha na kumjuza mazingira ya kila eneo.
Kwa upande wao wale wachawi wao walikuwa bado wamekaa wakipeana hadithi na mzee Jangalo, lakini kwa wakati huo tayari Mwanahamisi alishaanza kuzinduka.
Ni Jamal hakuwa
Alishaanza kuzinduka Mwanahamisi. Baada ya muda mfupi Mwanahamisi alikuwa amekwisha zinduka tayari katika upande huo alipokuwepo pamoja na wale wachawi. Ndipo Mwanahamisi baada ya kuzinduka yule mtoto akajishangaa kwanza mahala alipo, mazingira aliyopo. Kabidi wamchukue na kumwingiza katika chumba kimoja kidogo. Kisha baada ya kumwingiza na wakamwambia, usiseme neno lolote, usiseme neno lolote. Hii ni kwa sababu uliopo ni sehemu yenye usalama wa hali ya juu. Mwanahamisi hakujua ni kitu gani, maana watu wote aliokuwa akiwatizama mbele yake walikuwa ni watu ambao anawafahamu mtaani, wachache baadhi yao, na baadhi yao hakuwa akiwafahamu. Kwa upande wake Mwanahamisi hakuwa akimjua kabisa mzee Jangalo ni nani. Mwanahamisi alikuwa akishangaa sana, lakini mzee aliwaambia wale wachawi, akawaambia ya kuwa itabidi muendelee kubakia hapa na msitoke ndani mpaka jua litakapozama, mpaka utakapofika muda kwa ajili ya safari yenu. Mzee Jangalo akaendelea na hadithi ambayo alikuwa akielezea juu ya maisha yake yeye ya kipindi cha nyuma. Akasema, siku hiyo baada ya vijana wanne kuleta posa nyumbani kwangu, ndipo nilipoamua kwenda kumfuata mganga wangu, mganga ambaye niliamini wazi ya kuwa angeweza kunisaidia. Mzee Jangalo anaendelea kusema, aliondoka kilomita chache kutoka nyumbani kwake na hatimaye kufika pembeni kidogo ya mji alipoingia katika kichaka kimoja. Kichaka kile kilikuwa kimeshona, maana yake kina miti iliyofungamana kiasi ya kuwa hata wakati wa mchana basi Penyewe katika kichaka kile ndani palionekana kuwa na giza totoro, isipokuwa mwanga mchache tu uliopenya katika baadhi ya matawi ya miti. Mzee Jangalo alisogea mpaka ndani. Aliposogea mpaka ndani ya kile kichaka, alikuta katikati ya kile kichaka kuna nyumba ndogo iliyotengenezwa kwa miti iliyozungushwa na kufungwa na kuachiwa sehemu ndogo ya mwanya wa kupita. Jangalo aliposimama nje aliuliza, ninaruhusiwa kuingia? Lakini Jamal hakusikia sauti yoyote ikimjibu. Mzee Jangalo hakusikia sauti yoyote ikimjibu. Basi baada ya muda mfupi alimuona mtu mzima akitokea nyuma yake. Alipogeuka akasikia sauti ikimwambia, ewe Jangalo, wataka nini majira haya katika sehemu hii? Mzee Jangalo akamwambia, hakika nimeharibu huko mtaani kwangu. Nimepokea posa 4 na hali niko na binti mmoja tu anaitwa Sina. Lakini nimekuja kwako nikiamini nitaupata msaada. Ninachokihitaji ni kuwa waoaji wote wanne waje siku ya Jumamosi kuoa na kila mmoja aoe na mimi nisipate lawama. Baada ya muda yule mzee mganga akapotea. Baada ya kupotea asionekane, mzee Jangalo akaanza kutafuta pepesa macho ni wapi alipoelekea mganga yule. Alipogeuka nyuma ndipo akaona maandishi yakiwa yamejichora hewani, tena kwa michirizi ya damu. Alipoyasoma vizuri maandishi hayo, mzee Jangalo aliyaelewa. Yalikuwa ni maandishi ambayo yamezungumzia habari nzima ya yeye, na maandishi hayo yaliandikwa: tafuta watoto wa wanyama wanne kisha uwalete kabla ya siku ya Jumamosi. Tafuta mtoto wa mbuzi, tafuta mtoto wa paka, tafuta mtoto wa kondoo. Yaani watoto wa mbuzi wanne. Tafuta watoto wa wanyama watatu kisha uwalete hapa. Wa kwanza awe ni mtoto wa mbuzi, wa pili awe ni mtoto wa kondoo, na watatu awe ni mtoto wa paka. Hawa watatu walete hapa kabla ya siku ya Jumamosi. Basi mzee Jangalo aliondoka baada ya taarifa hiyo iliyokuja kwake kwa njia ya maandishi. Akaondoka ili aweze kwenda kutafuta hao wanyama ambao anahitajika kuweza kuwaleta, ili mradi ifikapo siku ya Jumamosi aweze basi kuozesha binti yake Sina kwa wanaume wanne. Ni namna gani ingekuwa? Yeye binafsi aliamini ya kuwa inawezekana. Majirani walimshangaa sana mzee Jangalo kwa kupokea posa ya mabinti wanne, ya vijana wanne kwa binti mmoja. Lakini kitu kingine, walikuwa wakisubiria hiyo siku ya harusi waone yale yatakayotokea. Waliamini ya kuwa katika ile siku ya harusi watakuja watu kupigana, kutatokea vita, ama mzee atajikuta katika matatizo. Siku ambayo itakapokuja kufahamika mzee hakuwa na mabinti wanne, bali alikuwa na binti mmoja. Wakati ambapo waoaji watakapokuja wakitaka kumuoa, wakitaka kuoa kila mmoja, na hatimaye wakute anayepaswa kuoa ni muoaji mmoja peke yake, na wote walishatoa mahari zao, na mzee Jangalo alikwisha zitumia. Mzee Jangalo aliendelea kutoa hadithi akiwahadithia wale wachawi wakiwa katika chumba chao, lakini muda mfupi baadaye palikuwa tayari jua limekwisha chomoza. Aliwaambia, mimi nahitaji kutoka nielekee katika maskani yangu, nina mashamba yangu, natakiwa nende nikayakague, nikague pamoja na mifugo yangu. Hivyo basi ninyi mtaendelea kubaki katika chumba hiki na wala msitoke, kwani adhabu yenu bado haijaisha, na pia hamwezi kutoka nyakati za mchana, mtasubiri usiku muweze kutoka. Mzee Jangalo akatoka na kuwaacha wachawi wale katika chumba kile kidogo wakiwa pamoja na Mwanahamisi. Huko nyumbani kwa Mwanahamisi, mama yake mdogo aliita, lakini hakuitika kwa sababu Mwanahamisi alikuwa akiishi na mama yake mdogo. Mama yake mdogo alipoona haitiki, akajua ni uvivu tu wa kutokwenda shule, kwa sababu na yeye yuwahi kazini.
Akaondoka na kumwacha Mwanahamisi akiwa bado amelala, asijue ya kuwa uliohifadhiwa ulikuwa ni usinga na baadhi ya madawa na wala hakuwa mtu. Kisha akaondoka yeye akaendelea na shughuli zake zingine. Kwa upande wa jini Ayania akiwa pamoja na Jamal, wao walikuwa tayari wamekwisha kufika kule ujinini, na Jamal alikuwa akiyashangaa mazingira aliyoyakuta. Kulikuwa na shughuli za kibiashara zikiendelea, lakini vinavyonunuliwa na vinavyouzwa havikufanana hata kidogo na vinavyotumika huku duniani. Jamal alianza kuvutiwa na mazingira yale, na wakati huo jini Ayania akiwa karibu yake. Juu alipotizama Jamal aliona maji ambayo ameyavuka kwa kina kirefu, yalionekana kama mawingu, kama unavyokuwa duniani kwa kuyatizama mawingu. Jamal alionekana kuyafurahishwa sana na mazingira aliyoyakuta. Jini Ayania akamchukua akamwambia, hapa ni mahala pa soko. Hapa sisi huuza na kununua bidhaa mbalimbali ambazo hutumika urembo, asilimia kubwa urembo tunanunua hapa sisi kwa sababu ya kupamba katika majumba yetu, urembo ambao kwa sababu hupamba katika majumba yetu, na kila kitu tunachukua katika hili soko. Hili soko ni kubwa mno. Jamali akamwambia, ni vizuri, linaonekana soko linapendeza, lakini katika soko hili sijaona chakula. Inamaanisha vyakula ninyi mnanunua wapi? Jini Ayania akamwambia, sisi vyakula hatununui. Kwa upande wa ukoo wetu sisi vyakula sisi hatununui. Sisi tunapohitaji vyakula basi huwa tunatoka tunakwenda kula. Tuna aina ya wanyama ambao wanapatikana huku tunakula, lakini wengi wetu tunapendelea vyakula aina ya samaki ambao wanapatikana katika maji. Hivyo hutoka katika kina hiki cha maji tulichokuwepo na huenda juu kabisa kwenda katika kina cha maji cha karibu na dunia, ili mradi tujipatie vyakula. Tuna aina nyingi ya vyakula tunakula, lakini asilimia kubwa ni vyakula vilivyoko duniani. Hivyo basi huwa tunatoka wenyewe kwa sababu ya kwenda kuvileta. Jini Ayania akampa maelezo hayo Jamal, kisha akamchukua akamwambia twende mahala pengine. Akampeleka akamfikisha mahala pana jumba moja kubwa sana, lakini jumba lile kubwa likiwa linazungukwa na nyoka wengi mno. Jamal aliogopa, tena nyoka waliokuwa na mapembe, walikuwa na macho kama ya binadamu. Nyuma katika mikia yao walikuwa na kama misumari ya moto. Jamal alipowatizama alishtuka sana. Jini Ayania akamwambia, wala usijali, usishtuke wala usiogope, hakuna atakaye kudhuru, kwani hapa ni katika himaya yetu, na mimi nina kauli. Hii ni nyumba ya ibada, tunaifanyia ibada sisi. Sisi hufanya ibada zetu humu ndani, na hili ndio jengo letu la kufanyia ibada. Baada ya hapo, safari ya Jamal na Jini Ayania iliendelea mbele kwa sababu ya kuendelea kuonyeshwa maeneo mengine. Kwa upande wake Bi Khairati, yeye pale shakucha asubuhi alikuwa akiongoza safari yake kwenda mahala akimtafuta mtu ambaye alimwamini kuwa ni mwana wa chuoni, ili mradi tu aende akamweleze ndoto yake ambayo ameiota usiku kuamkia siku hiyo, pengine angeliweza kupata tafsiri. Lakini Bi Khairati alipokwenda alifeli kwa sababu hakumkuta huyo shekhe. Alipofika aliambiwa ya kuwa shekhe huyu amesafiri na yeye asingeliweza tena kupata kile ambacho alichokihitaji. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa Bi Khairati. Alisema, wacha nijaribu kutembea niende mahala anapoishi Jamal, huenda naweza nikapata fununu za uwepo wake. Kweli aliondoka na kutembea katika maduka yote ya Jamal ya uuzaji wa vitambaa na nguo za fashion mbalimbali. Aliwauliza mpaka wafanyakazi wa Jamal, lakini hakuna aliyejua Jamal yuko wapi. Aliondoka akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Jamal, na hatimaye asijue pia Jamal yuko wapi. Wakati anahitaji kuondoka kurejea nyumbani akiwa na huzuni, ndipo alipokumbuka ya kuwa jirani mwa Jamal palikuwa na nyumba ya jirani yake na Jamal, ambaye huyu alikuwa anaitwa Abdul, na huyu alikuwa ni rafiki yake sana na Jamal. Hivyo Bi Khairati aliondoka akaenda moja kwa moja mpaka katika nyumba ya kina Abdul.
Alipogonga, ndugu zake Abdul wanaomuuguza walitoka na kufungua mlango. Alipofungua mlango, baada ya salamu, akamwambia, nahitaji kuonana na Abdul, nina shida naye, nina maswali kidogo nahitaji kumuuliza. Majibu yaliyotoka kwa mama yake na Abdul yalishtua moyo wa Bikhairati. Hakika Abdul yuko katika hali mbaya sana, ni hali ya kuelekea karibuni na kifo. Sidhani kama ataweza kujibu maswali yasiyohusiana na afya yake, ingali hata afya yake tu hana uwezo wa kuielezea. Bikhairati akamjibu akimwambia, samahani mama, kwani nini kimemkuta Abdul? Hapana mwanangu, Abdul anaugua sana. Abdul anaumwa na maradhi yanayomsumbua hayajaonekana hospitali. Bikhairati akamwambia, je, ninaweza kumuona? Akamwambia, usijali, twende ukamuone. Alifika, alimkuta Abdul akiwa amelala kitandani, hali hajitambui. Alijaribu kumsalimia, lakini kana kwamba Abdul hata salamu hakuisikia. Aliweka mkono wake katika kipaji katika uso wa Jamal, kisha akafanya dua alizozielewa yeye mwenyewe. Baada ya kufanya dua muda kidogo, Jamal akashtuka. Muda kidogo Abdul akashtuka. Aliposhtuka akamuona Bikhairati akiwa karibu yake. Binafsi anamfahamu japo ni kwa siku moja tu, na anajua historia yake, yani Bikhairati pamoja na Abdul. Baada ya Abdul kupata nguvu kidogo, ndipo salamu na majibizano kadhaa yakaanza. Vipi, unajisikiaje? Mimi ninajisikia vibaya sana. Nahisi kichwa kinaniuma, tena kinaniuma upande mmoja. Nahisi kusemeshwa na watu nisiowaona masikioni mwangu. Nikilala nikiamka huamka mchovu mno, na usingizi wangu unakuwa ni mzito wa ajabu. Hali hii nimeshindwa kujitibia, nimehangaika, nimefeli. Khairati alishtuka kusikia maneno yale. Moyo wake ulizidi kwenda mbio na alihisi uoga katika moyo wake. Akamwambia, pole sana, Mungu atakusaidia. Lakini kilichonileta nihitaji kufahamu kuhusiana na Jamal. Je, yuko wapi? Maana sijamuona na siku kadhaa. Abdul akamjibu akamwambia, na muda kidogo toka nimeanza kuugua. Toka nimeanza kuugua sijawahi kuonana na Jamal. Sifahamu habari zake zinazomhusu yeye, na wala sijui nini kimemkuta. Hata hapa kwangu hajawahi kufika, si tu sai, hata kabla Jamali hajawahi kufika nyumbani kwangu. Baada ya mazungumzo machache baina ya Bikhairati pamoja na Abdul, waliagana na kuondoka. Bikhairati aliwapa pole mama yake na Abdul. Baada ya kuondoka, Bikhairati alikuwa na mawazo sana kuhusiana na Jamal, na kitu kingine alichokuwa kikifikiria ni maelezo aliyoyasikia kutoka kwa Abdul kwamba ana maumivu makali ya kichwa upande mmoja, uchovu mwingi mwilini mwake, usingizi mzito wa ajabu na kuhisi kusemeshwa na watu asiowaona katika masikio yake. Akakumbuka dalili hizi hizi ndizo zilizomtokea dada yake Dhulfa muda mchache kabla ya kupoteza maisha. Akajikuta machozi yakimtoka akimkumbuka sana dada yake Dhulfa, namna alivyoweza kupoteza maisha. Akajikuta akijilaumu sana, akijiona kana kwamba yeye ndiye mkosaji. Aliondoka na kwenda nyumbani, hatimaye aende akapumzike, huenda apate tafsiri ya ndoto aliyokuwa nayo. Suluhisho lake la mwisho ilikuwa aende nyumbani alale, pengine anaweza kupata mwafaka. Kweli alikwenda nyumbani kwake na kwenda kulala. Alipofika kwake alipanda kitandani na kupumzika. Alipopumzika, ghafla ikamjia ndoto nyingine. Ile ndoto ilipomjia akamuota mtu amekuja akiwa amevaa mavazi meupe. Baada ya salamu akamwambia, ninahitaji kukutafsiria ndoto uliyoiota ambayo ina maana kubwa sana katika maisha ya Jamal. Kwa upande wake Jamal, yeye akiwa na jini Ayania, walifika katika jengo moja kubwa jingine kubwa mno lililokuwa na watu wengi walioonekana kama binadamu.
Lakini wengine walionekana kuwa wanapaa hewani, wengine walionekana kuwa na miguu minne, wengine walionekana kuwa na sura za ajabu, wengine meno yao yalikuwa marefu sana, wengine macho yao yalikuwa pia ni marefu, wengine macho yao yalikuwa pembeni, yani kulia na kushoto kwao sio mbele, wengine mikono yao ilikuwa na kucha ndefu mno. Hii akauliza Jamal, hawa ni akina nani? Akaambiwa hawa ni aina ya majini. Katika dunia kuna majini aina 360, koo 360 za majini, na hapo naona ni zaidi ya koo 6 ama 7 ambazo ziko mbele yako. Akauliza, na hapa ni wapi? Akaambia, na hapa ni mahakamani. Hapa ni mahakamani ambako hupeana hukumu sisi pindi mmoja wetu anapokosea. Twende mahakamani tukaone kinachoendelea. Kwa upande wake wale wachawi wao waliendelea kusubiria tu mpaka muda utakapofika, wakiwa na yule Mwanahamisi wakimzuia kusema na kuongea jambo lolote lile. Jini Ayania akamwambia Jamal, nisubiri hapa kidogo, ninakwenda mahala, maana mahakamani huku haruhusiwi mtu kuingia yoyote asiyehusika. Ninakwambia subiri hapa na usije ukaondoka. Jini Ayania akaondoka na kuingia mule mahakamani. Alipoingia mule mahakamani hakupita muda, huku Jamali aliposimama ghafla mbele ya macho yake alimuona mtu anayemfahamu. Ni nani? Alimuona Jini Zainash. Akamtizama Zainash, naye alishtuka kumuona Jamal katika mazingira ya kwao ujini kwao. Jamal naye alishtuka kumuona Zainash huko mahala alipokwenda. Akawaza Jamal, au jini Ayania amenileta hapa kuja kunitelekeza, ameondoka na kuniacha, ameniacha mbele yangu nikiwa na Zainash. Zainash akiwa na kisasi na hasira na mimi. Jamal yalimjia mawazo mengi mno, akatamani akimbie au apotee hapo alipo, lakini uwezo wa kupotea hakuwa nao. Akatamani akimbie, lakini pia hakuweza. Jamal akanyong'onyea mno. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua, hii utakuwa ni mwisho wa sehemu ya 18, na tusonge mbele katika wakati mwingine kukutana na sehemu ya 19. Nimetangulia kuomba radhi kwa kuichelewesha simulizi hii kulingana na majukumu na mambo yaliyoko juu ya uwezo wangu. Mwanadamu anapopanga la kwake, Mungu pia anapanga la kwake, lakini mambo yetu narudi katika system hii ya kawaida. Kama hujafanikiwa kusubscribe katika chaneli yako ya Jitihada TV, basi ninakuomba ufanye hivyo sasa, kusubscribe kwa kunipa sapota, lakini pia bonyeza alama nyeusi ya kengele itakayokuja mbele yako ili uweze kufaidi yale yote yatakayoweza kujia katika chaneli yako. Kwa yule yeyote mwenye ushauri, rai, basi unaweza kunitumia message au audio kupitia WhatsApp kwa nambari yangu ya simu ya 0672 930 143. Asante na shukuru, niwakutakieni usikilizaji mwema.